Haya, mnyama anaonekana basi hilo likiwa linawashwa, wanaondoka.
Natumai uko njema mtazamaji na msikilizaji wa Bongo Mix. Leo hii ni wakati mwingine nao kupitisha kwenye taarifa nyeti, taarifa ya ndani kabisa kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club kususia ama kugomea kushiriki kunako mchezo wa Kariakoo Derby. Kuna sababu nyingi sana zilizo nyuma ya maamuzi haya ambayo yamefikiwa na ni taarifa rasmi kutoka kwa Simba Sports Club. Wengi wanaitazama taarifa hii kwa ukawaida kwa kudhani kwamba pengine sababu zilizopelekea wao kuahirisha mechi hiyo ni kuzuiwa kufanya mazoezi, lakini la hasha. Ukweli ni upi? Endelea kutusikiliza ili uweze kupata uhalisia ama undani wa kwa nini Simba walichukua maamuzi haya. Naam, sasa tuanze tukio lilipoanzia majira ya saa 1 usiku wa Ijumaa, kwa maana ya tarehe 7, ambapo klabu ya Simba Sports Club walielekea uwanja wa Taifa ikiwa ni siku moja au masaa machache kuelekea mchezo wa dabi ambayo ilitakiwa ichezwe tarehe 8. Kilichofanyika ni nini? Simba walifika uwanja wa Taifa. Baada ya kufika walifanya jitihada za kuhakikisha wanaingia ndani ya uwanja wa Taifa, lakini mamlaka zinazosimamia uendeshaji wa uwanja huo, zinazosimamia matumizi ya uwanja huo hazikuwa na taarifa. Mamlaka kwa maana ya meneja wa uwanja hakuwa na taarifa, na hata msimamizi pia wa mchezo, match commissioner, pia naye hakuwa na taarifa. Kwa nini Simba walienda muda huo wakidai wanaenda kufanya mazoezi, jambo ambalo si la kawaida. Simba tayari walishapenyezewa taarifa za ndani zinaeleza na kuthibitisha kwamba Simba tayari walishapenyezewa kwamba mechi hii hawawezi kutoboa dhidi ya Young Africans. Kwanza, Young Africans yuko nyumbani, na pili, Young Africans yuko serious kuhitaji kupata alama 3 ili kujisafishia zaidi nafasi yake ya kutetea ubingwa kwa mara nyingine. Young Africans anahitaji kulipa kisasi dhidi ya Simba Sports Club ambacho kiliwekwa misimu kadhaa nyuma, Simba alipochukua mara 4 mfululizo. Hivyo Yanga mpaka hivi sasa ameshachukua mara 3 mfululizo, anahitaji kuchukua mara ya 4 mfululizo ili akae sawa pamoja na Simba, alipe kile kisasi, kisha yeye aongeze tena achukue hata mara 5, 6 na kuendelea. Na ndiyo maana kauli yao wamekuwa wakisisitiza kwamba wanaweza kuchukua hata misimu 10 mfululizo, na ndiyo maana unaona pia kwenye dabi zote wako serious kweli kweli, wameshinda mechi 4 kati ya mechi 5, huku wakiwa hawajapoteza mechi yoyote kati ya mechi 5 mfululizo za dabi. Hiyo ni namna ambayo Young Africans wanawaonyesha kuwa wapo serious kweli kweli. Sasa Simba wataalamu walishachungulia wakaona kwamba hii mechi tarehe inaonyesha ni tarehe ya Simba, lakini bado wataalamu wa upande wa pili, kwa maana ya upande wa mtani wao, walishaiwahi mechi na walishaimaliza.
Kwa hiyo Simba walikuwa wanatafuta namna yoyote ile ya kuhakikisha wanafanya jambo ambalo wanajua litapokelewa sawasawa na pengine litawapa wao mwanya wa kwenda kuchukua maamuzi ambayo tayari wameyachukua. Na taarifa ambayo wameitoa iko wazi, naweza kukusomea taarifa inayosema kwamba Simba Sports Club imesikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana dhidi ya timu yetu kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Yanga. Simba ikiwa timu mgeni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kwenye mabano 45 ya kanuni za ligi kuu bara, timu mgeni ina haki ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi angalau mara moja kabla ya siku ya mechi katika muda tarajiwa wa mchezo husika. Kwa makusudi, Simba imenyimwa haki hiyo licha ya kufika uwanjani katika muda husika. Katika sintofahamu hiyo, Simba iliarifiwa na meneja wa uwanja kuwa hana maelekezo ya kuruhusu mazoezi kufanyika bila maelekezo ya kamishna wa mchezo. Pamoja na kamishna wa mchezo husika kufika, mabaunsa wa klabu ya Yanga walivamia msafara wa Simba huku wakiendelea na vurugu na wakizuia msafara wa Simba kuingia uwanjani kufanya mazoezi. Jitihada za Simba kupata ufumbuzi wa changamoto hiyo hazikuzaa matunda kwa zaidi ya masaa mawili kabla ya Simba kuondoka eneo la nje ya uwanja kwa sababu za kiusalama ambazo zimerekodiwa kwa ajili ya ushahidi. Kufuatia ukiukwaji huo wa taratibu za mchezo, Simba haitoshiriki mchezo husika na haki zote zimehifadhiwa. Simba inahimiza kuchukuliwa kwa hatua stahiki dhidi ya wahusika wote wa sakata hili. Imetolewa na management klabu ya Simba. Hii ni taarifa ya Simba, na hii taarifa ni kama kuidhinisha kile ambacho wao wamekifanya, kutolea taarifa, lakini ukweli ni kwamba Simba walishakaa na wataalamu wakachungulia, wakaona hii mechi hawawezi kutoboa, hivyo wafanyeje? Wakakumbuka kwamba mbona Yanga alishafanya hivi kuahirisha mechi, na sintofahamu ilitokea mechi ilikuja kurejewa wakati